Hena TV.
Bana, kwanza naitwa Michael Jamson Moyo, ni mkazi wa eneo hili.
Michael mchukia ni mwanangu, nikimchukia Michael
Sisi tuliamua kufurahi tu kwa sababu tulikuwa tunakaa kila siku, ndugu jamaa na marafiki, hatuunganiki kama hivi. Tunatafuta sehemu gani ya kukutaniana.
waambie dogo.
Tukagundua kusema mimi nilianza kama masiala tu siku moja. Bwana, tununueni nyama hata kilo moja, sawa? Tununue nyama kilo moja tu nani, watu kama walijivutavuta vile. Mimi nikanunua kilo moja, basi nikachoma kwa jiko hili la bwana mdogo mmoja anaitwa Zaka hapo mbele. Sawa. Baada ya kununua ile nyama, basi nikachoma na ndizi zangu nini fresh. Baada hapo nikaona ndugu zangu wa karibu nao wamejongea jongea, na mimi kilo siwezi kumaliza peke yangu. Nikawaita askari, bwana njoni tule. Wiki ijayo kama sika, nilipofika tu asubuhi, bwana jamani, tuchomeni nyama tena. Watu hawa. Bwana na mimi natoa 2000, mimi buku. Basi tukachoma kilo 2 au 3 bila kukosea siku hiyo. Basi tukapata wazo, bwana jamani, mbona tushakuwa wengi? Tukiwa watu 10 tu tunaweza kuchoma hata mbuzi wawili.
Ikapatikana hela, watu wakaenda kutafuta mbuzi, akapatikana mbuzi wawili. Tukala. Lakini sasa tulivyokuwa tumeandaa, watu wakawa wanapenda kuja kula, tukamwambia no, hamwezi mkaja kula wakati hamjatoa chochote. Umeona, kwa sababu kuna kanuni hata unapoenda ukumbini kama huna kadi ina maana hujalipa mchango. Ina maana uingii, si ndio? Kwa hiyo tukasema kama hujachangia chochote huwezi ukala. Na tukawa serious, hata yule ambaye anakula haruhusiwi kumpa hata anayemfahamu. Umeona? Kwa hiyo baadaye sasa leo ndo kama hivi unaona shamra shamra imejaa hapa, ni kutokana kwamba mwitikio watu wameona ni kwamba hii issue ni nzuri, kwa hiyo mwitikio ukawa mkubwa. Sasa tulikuwa tunaona kwamba kwa sababu wengine wakawa wanafika wanakuja kuchanga wakati tayari tushanunua mahitaji yote. Kwa hiyo tukaona sasa ndio maana tulikuwa tunapanga ratiba kwamba next week mtu anapokuwa anachanga hela mapema ili vitu vinatafutwa mapema na tunaviandaa kwa wakati tuko pamoja. Hivyo ndio tunavyofanya.
Kwa hamna mtu kula bila kuchanga.
Mtu yote hali bila kuchanga. Hizo ni kanuni na sheria ambazo tumejiwekea sisi. Hata hizo taratibu hata kwenye sherehe. Kwani wewe unaweza ukaenda kwenye sherehe kama hujachanga? Huwezi ukaenda. Kwa hiyo ndio tuna kanuni hiyo kwamba kama hujachanga, hata kwenye jiko ambalo tunapikia pale tumeandika kula kuchanga. Hujachanga basi usikanyage haya maeneo. Unaweza ukawa unajifurahisha tu kupita pita na usipate chochote. Kwa hiyo hivi pia nadhani ni utaratibu, kwa sababu vijana tuna organize. Ndio kama hivi tumeenjoy, tumetoka kwenye mpira huko Simba, lakini tumeenjoy. Na unaona hapa watu wote wamejaa kwa ajili ya mbuzi.
Kauli mbiu yetu, adondile achangile, asiochanga hali. Kwa hiyo ukichanga wewe utakula, utafurahi. Kwa hivyo vijana wamekula, wametawanyika, wote wameenda kuangalia mpira. Kwa hiyo kila Jumapili ndo tuko hivyo. Kwa hiyo tunahamishana tu, tunachanga hivyo maisha yanaendelea.
Leo Simba Day. Ni kwa nini mmeamua kufanya hicho kitendo cha namna hiyo?
Leo ni Simba Day. Kweli mimi ni mshabiki wa Simba, lakini sio sababu tumeamua kwa sababu ya Simba. Hamna. Sisi kila Jumapili tunafanya hivyo. Leo ndo Jumapili ya leo imetukongia Simba, kwa hiyo tuna furaha. Kama wiki iliyopita ile Yanga walikuwa wanacheza, napo tulichinja mbuzi tukala. Kwa na leo Simba inacheza Simba Day, Yanga nayo inacheza huko iliko, tunachinja tunafurahi. Sio kwa sababu tumechinja kwa sababu ya Simba Day, si kila Jumapili tunafanya hivyo.
Lakini idadi kubwa sana ya watu nimeona wamevaa jezi za Simba. Labda unaweza kukuta labda ilikuwa ina ushawishi.
Ni kweli ilikuwa na ushawishi kwa sababu watu wengi wanakuja kuangalia mechi, na walivyokuta huo mchango asubuhi wakasema na leo Simba inacheza, ngoja na sisi tunashiriki, na sisi tunachangia humo humo. Ila sisi ndo tuko hivyo.
Unafikiri utaratibu huu utakwenda kuwasaidia vipi hapo mbeleni katika kijiwe chenu? Nini italeta mahusiano gani?
Huu utaratibu huu tukiendelea hivi hivi tukishikamana, unajua ni utaratibu mzuri ambao tunataka kuanzisha kitu chochote kile, tunataka kuacha jogging ya asubuhi, tunakimbia, tunavaa sare zetu tunakimbia. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri, tunahamishana wenyewe. Sasa mtu mwingine anakuja tu from nowhere, oh sijui mimi bora hiyo hela nikanunue nyama, sijui nipeleke nyumbani. Kama una uwezo wa kununua nyama ni wewe na familia yako. Sio kwa sababu tunavyochanga sisi hapa tunashindwa kutoa 5,000 kwenda kununua nyama, hapana. Kwa hapa ni kijiweni tunahamasisha. Hivyo maisha yanaendelea.
Niwashukuru mimi vijana wangu rasta.
Yaani tunafurahi sisi kiujumla.
Kwa vitu kama hivi tunapokuwa yani kwenye jamii itakavyo viendelezwe, kwa sababu ni kama sehemu ya kukumbukana, hata kama fulani angekuwepo bwana tukifanya kitu kama hiki. Kwa hiyo ni sehemu kama ni kumbukumbu na ni sehemu kama ya furaha.
Kwa nini mmeweka kauli mbiu ya kwamba usipochanga hauli?
Vijana walio hapa wengi wanapenda mtelezo. Kwa usipowaambia hii kauli hapa tungejaa wangekuwa wengi na hata mbuzi angekuwa mdogo. Kwa tunafanya hiki kitu ili hata mtu kesho aje atoe hela yake, arelax kwa hela yake. Sababu tukisema tufanye free, blaza watu wangekuwa wengi hapa, nadhani hata mbuzi ngula kipande kimoja kimoja. Wewe mwenyewe umeona.
Hii kura bila kuchanga hii na mimi nanipa hamasa. Kwa mfano wengine ni wageni, mimi mwenyekiti wa muda mrefu ni wageni, lakini nimewapenda sana na waendelee na moyo, na nimewaambia pale jamani, endeleeni. Ambaye hajachanga asile. Hata mimi pia sijachanga, sijala. Lakini kesho na kesho kutwa Atakuja mwingine kwa sababu hii ni kama tunatafuta maisha. Subiri nawe. Tunatafuta maisha. Nimefurahi sana na nawapongezeni sana, na mimi kama mwenyekiti wa vijana inanihamasisha kwamba niendelee kuchanga. Mimi Jumapili ijayo nitachanga, na nakuahidi mtangazaji utakuja hapa, tutakachochanga sio mbuzi tena, ni mali ya ng'ombe tutachinja hapa, na utakuja kushuhudia, na ualike na wenzio.
Mimi kuanzisha hivi vitu vyote tumekusanyika, lakini mimi ninachokitaka tuanzishe jogging ya kwetu sisi. Watu ni afya bana. Sawa, tunakaa na mavitambi na nini, malazi ni mengi siku hizi. Yaani kikubwa ninachotaka sisi kabla kuja kula mbuzi, tuanze kwanza tunakimbia, tunaenda sehemu, tunapasha mazoezi mengi, tukitoka hapo tunarudi hapa. Watu wengi nadhani watasupport hicho kitu, na hicho ndo kitu ambacho tunakitaka sisi. Yaani mimi nimetoa wazo, lakini na wenzangu naona na imani watanisupport tu. Tutaanza hata wawili watatu kama tulivyoanza kwenye mbuzi, tutakuja kwenye ng'ombe, tumekuja kwenye mpira na kwenye jogging vile vile. Kwa hiyo yani mimi sidhani kama wenzangu watanitupa mkono kwenye hili.